Mtazamaji, ni Jumatatu nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa uzipendazo za jukwaa la KTN, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Mtazamaji, hapo kesho ulimwengu mzima utakuwa ukiadhimisha siku ambayo watu wanatoa msaada wa damu. Je, unajua kuwa kila siku ya tarehe 14 mwezi Juni kila mwaka ulimwengu unaadhimisha siku ya kukusanya damu, msaada wa damu kutoka kwa umma. Mtazamaji, wengi wetu pale mashinani, pale mijini na hapa jijini pia huwa tunalalamika kila wakati, iweje kwamba familia zinahangaika, iweje kwamba wagonjwa wanahangaika kila kukicha wakitafuta msaada wa damu, ilhali tuna kitengo maalum cha kuhifadhi damu. Wengi wetu tunajiuliza haya maswali, lakini je, umewahi kuketi ukajiuliza, je, mchango wako ni upi katika kuhakikisha kuwa kuna damu ya kutosha katika hifadhi ya kitaifa? Mtazamaji, takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka taifa la Kenya linahitaji takriban painti 400,000 za damu ili kuhakikisha kwamba kuna damu ya kutosha kutosheleza mahitaji ya kila Mkenya. Lakini mtazamaji, mwaka uliopita pekee Kenya ilipata takriban painti 100,000 pekee yake, 140,000. Mtazamaji, unaona kuwa kuna pengo kubwa sana. Kwa siku painti 7,000 zinahitajika, lakini painti ambazo zinapatikana kwa siku ilivyo sasa ni painti 400. Na ndiposa leo tunauliza katika maoni yako, je, wewe binafsi umewahi kutoa msaada wa damu na ilikuwaje? Leo studioni, mtazamaji, wageni wetu ni wawili, na pia tumegeuza studio kidogo itakuwa ni hospitali, kwa sababu mimi pia binafsi kwa mara ya kwanza katika historia tangu kuzaliwa kwangu nitakuwa nikitoa damu hapa live live studioni. Wageni wetu studioni ni Sylvia Kamati ambaye ni mkuu wa afya katika shirika la Msalaba Mwekundu, na kando yake ni Abdi Nasir Abdi ambaye anatoka katika kitengo kinachosimamia hifadhi ya damu nchini. Mtazamaji, tutakuwa tukiwauliza ni kwa nini unaona kwamba watu wengi wanapata msaada wa damu lakini hospitalini watu wanatakiwa kulipia ile damu ambayo imetolewa na watu kutoka familia yao ama marafiki. Iwapo una swali lolote kwao, nielekeze kupitia nambari 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News, na hashtag yetu ni Jukwaa la KTN. Karibu mtazamaji, utashuhudia pia nikitoa damu, na kesho ikiwa ndio siku rasmi, ningetaka wewe pia uende utoe damu ili uweze kumsaidia yule mgonjwa, kwa sababu wewe pia iwapo kuna hifadhi ya damu ya kutosha, wewe pia siku moja huenda ukapata ile damu ikikusaidia, ama mtu wa familia yako ama pia rafiki yako. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Viongozi wa CORD waagiza kukamatwa mara moja kwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa matamshi yake kumhusu Raila Odinga. Kwenye makala ya kaunti tunaangazia huduma za afya kaunti ya Kakamega, na kwenye suala nyeti tunadadisi umuhimu na masharti ya kutoa msaada wa damu. Shirika la Standard Group pia, mtazamaji, limevunja rekodi kwa kuwa shirika la kwanza la wanahabari ambalo limejitolea kueneza kampeni ya kutupata pesa, kutafuta, samahani mtazamaji, kutafuta damu, ambapo wanahabari kutoka shirika la Standard Group leo wamejitolea na kutoa damu, mtazamaji, ili kuwafaidi wale wanaohitaji damu. Hayo na mengine mengi ni baadaye, lakini kwanza tuanze kwa taarifa yetu kuu hii leo ambapo wabunge wa upinzani wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kukamatwa kwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kufuatia matamshi yanayodaiwa kuwa ya uchochezi. Wanasiasa hao wa CORD Timothy Bosire, Junet Mohamed, Aisha Jumwa aidha wamesema matukio ya Jumamosi ambapo kundi la vijana linadaiwa kulipwa na baadhi ya wajumbe wa Jubilee kuvuruga mkutano wa kiongozi wa CORD Raila Odinga mjini Nakuru yanaligawanya taifa katika misingi ya kikabila.
Mr. President, we want you to ensure Moses Kuria, Kinuthia Mbugua, Maina Kamanda, and Ferdinand Waititu are arrested and charged. We should not apply the Constitution and the laws of the land selectively.
Members of parliament were seen throwing stones in Nakuru. Members of parliament were seen very clearly in Kasarani inciting people. Now, what are they investigating? Instead of arresting those members and taking them to court.
Tunaelekea upande wa uchaguzi, na ikizingatiwa hasa Moses Kuria amechaguliwa katika mazungumzo ambayo taifa hili wanasubiri kwa hamu kuleta mwafaka. Tunasema mtu kama yule ni kupoteza wakati na hakuna mwafaka utakaopatikana chini ya Moses Kuria, na tunasema ya kwamba Iwapo rais anamuamini, anaoyasema hapa lazima atuambie, je, hata yeye anayaamini kutoka kwa Moses Kuria?
Kwingineko, gavana wa Nairobi Evans Kidero amekanusha madai ya kutoa mlungula kwa majaji wa mahakama ya juu ili kumsaidia wakati wa kesi ya kupinga ushindi wake wakati uchaguzi mkuu uliopita. Kidero amefika alasiri ya leo mbele ya jopo linalochunguza tuhuma zinazomkumba Jaji Philip Tunoi, ambapo vilevile amekanusha kuwahi kumjua mwanahabari Geoffrey Kiplagat. Kwenye kesi hiyo, mwanahabari huyo amedai kwamba Jaji Tunoi alipokea mlungula wa shilingi milioni 200 kutoka kwa gavana Kidero kupitia mawakala maalum. Aidha, Kidero amesema hajawahi kukutana na Jaji Tunoi.
Do you know whether Mr. Kiplagat was ever used that entrance?
I don't know, because I don't know whether he ever came to City Hall.
Very well. Did you ever authorize him to use that entrance?
I don't know him, so how would I have authorized?
There are many things that are said about you, that you allowed him to use that entrance. As we wind up, Governor, on 27th August, that is the date that is important. Would you remember where you were in the evening, say towards 8, between 8 and 9?
I always get home around 6:30, so I must have been at home.
You must have been at home.
Yeah.
Would you have been anywhere near on along Waiyaki Way?
It's not possible.
It's not possible.
Yeah.
Very well. Thank you, Governor. It's
Na kwenye makala ya kaunti, mwanahabari Robert Wanyonyi anaripoti kuhusu sekta ya afya katika kaunti ya Kakamega na jinsi sekta hiyo inavyojikokota na hivyo kuathiri maisha ya wenyeji.
Vizingiti vilivyodhihirika katika uendeshaji wa sekta ya afya tangu tawala za ugatuzi kuanza humu nchini zinaonekana wazi. Sawia na kaunti nyinginezo nchini, kaunti ya Kakamega haijasazwa, ambapo kuyumba kwa usimamizi na rasilimali kwenye sekta hiyo kuna wanyima usingizi wenyeji wa kaunti hii.
Tangu hii serikali ya kaunti ianze kunini hapa, sijaona mabadiliko kwa sababu hata ukienda general na mgonjwa wako, madaktari washughuliki, wana nafasi na wewe, hata mgonjwa wako anakufia kwa mikono.
Hata hivyo, maoni hayo yanapingwa na baadhi ya wenyeji ambao wanaona matumaini na mwanga kwa hatua ya katiba mpya kugatua sekta ya afya, huku wakishikilia kuwa kuwepo kwa changamoto za mapema ni jambo la kawaida.
Mimi ninaona kama kuna utofauti kwa sababu huduma hizi zimetufikia maeneo kama mashinani.
Matumaini ya mambo kubadilika yapo. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa mradi wa ujenzi wa hospitali yenye bajeti inayokadiriwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 6.
The County Teaching and Referral Hospital project is a project that has been long awaited by the County Ministry of Health and the Kakamega residents in general. This to us can only be described as a new dawn for Kakamega County.
Gavana Wycliffe Oparanya anasema kuwa hospitali hiyo itakuwa kituo cha mafunzo kwa madaktari kwa ushirikiano na wenzao kutoka nchini India.
Hii project ni project kubwa ambayo itachukua karibu shilingi bilioni 6. Na hii project tukipata pesa ya kutosha itakuwa tayari karibu kwa miaka 3 kufika miaka 5.
Aidha, gavana ametangaza kutolewa kwa shilingi 230 milioni za kuimarisha vifaa vilivyopo, mojawapo ikiwa ni kuongeza idadi ya vitanda 500 vya wagonjwa, ikiwa hatua ya kutatua uhaba wa vitanda na mrundiko wa wagonjwa.
Equipment ambayo itatakikana kwa hii project itakarimu karibu shilingi bilioni 2.
Robert Wanyonyi, makala ya kaunti, Jukwaa la KTN, kaunti ya Kakamega.
Karibu katika sehemu yetu ya swala nyeti. Wafanyakazi wa shirika la The Standard mapema leo walishiriki kwenye shughuli ya kuchanga damu hapa katika makao makuu, ikiwa ni hatua ya awali kabisa kabla ya hapo kesho ambapo shughuli hiyo itafanyika kote ulimwenguni. Wanahabari na wafanyakazi katika idara nyinginezo ndani ya Standard Group walijitolea na kuchanga damu zao kwenye shughuli hiyo ambayo shirika la afya ulimwenguni imeipa maudhui damu ya tuunganisha sote. Kampeni hiyo inalenga kuwahamasisha watu wa matabaka yote kuchanga damu kwa wanaohitaji usaidizi huo kama njia ya kutambua ubinadamu na utu, ili kuimarisha hazina ya damu katika hospitali na vituo vya afya.
Nina rare blood, sa huwa ni muhimu nikitoa every year. Yeah.
Damu yako ni gani?
O negative.
Kuna watu wengi sana wanasumbuka, hawana damu, wako hospitali, na mimi niko na uwezo, so nasema nisaidie.
We don't know where this blood is going, but we just hope that somebody somewhere will be saved just by this simple action.
Tumeandika kuhusu watu ambao labda wamepoteza maisha yao kwa sababu hawana damu, mambo kama hayo. Na mara nyingi unapata watu hutoa damu tu kama kuna ile janga ama ile emergency, na mara nyingi haifikii wale ambao wanahitaji. Kwa hivyo naona ni muhimu kutoa mapema ili iwe katika ile benki ya damu, ndiposa mtu akihitaji aweze kunufaika.
Wanahabari pia ni binadamu hapa nchini Kenya. Kwa hivyo inapotokea kwamba kuna wito kama huu kwamba tuchange damu, nina imani kwamba ninapofanya hivi hata Mungu kule juu mbinguni ameandika kwamba mchango wangu una maana, kwa sababu kuna mtu anahitaji damu mahali, vile vile kuna mtu wangu ama jamaa yangu atahitaji damu siku nyingine. Basi Mungu anapokuwa ameniandikia, ameniwekea tick leo, basi in future hata mimi vile vile nafikiri watu wangu watasaidiwa vivi hivi, manake leo kwangu, kesho kwako.
Ninafurahi sana kuona watangazaji wakikuja kuungana na sisi ili waweze kufanya yale wana report huko, wakienda kwa hospitali ama wakienda njiani wanapata accident, mtu ameweza kutokwa na damu sana, na wanaangaza, wanasema, wanafanya campaign wakiita watu wakuje kutoa damu. Leo nafurahi sana kwa sababu wao wenyewe wamekuwa ndio wanatoa. Kwa hivyo ni kielelezo kizuri sana. Naomba media zingine waweze kuiga hii mfano ya KTN na watangaze watu waweze kuja ili waweze kusaidia watu. Tunahitaji watu wengi waweze kusaidia wagonjwa hospitali.
Na mtazamaji, ni wanahabari wa shirika la Standard Group ambao wamejitolea. Mara nyingi tunaona wanahabari kazi yao ni kuandika tu, karatasi, kalamu, kuandika na kuangazia matukio kama haya. Lakini leo tumeweka karatasi chini na kalamu chini. Tunajitolea pia kuweza kutoa mchango wetu katika kunusuru maisha. Je, mchango wako utakuwa ni upi ulimwengu unapoadhimisha siku ya kukusanya damu kote ulimwenguni? Ni wanahabari wetu na tunatoa shukrani kwa wote ambao walijitolea katika kuchanga damu hii leo. Kesho ndio siku rasmi kote ulimwenguni ambapo ulimwengu mzima utakuwa ukiadhimisha siku ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutoa damu ili kuweza kuwasaidia wale ambao wanahitaji damu hiyo, au pia kuwa na akiba ya damu hasa ambayo itatumika katika nyakati za dharura. Lakini mtazamaji, unajua kuwa kuna pengo kubwa la damu humo nchini. Wengi wetu huwa hatuoni maana ya kutoa ile damu, au tunasubiri wakati tarehe 14 inafika tu ndio hapo tunaenda kutoa damu, lakini kuna watu ambao ni wagonjwa wanaohitaji damu hiyo kila siku. Tuangalie takwimu zilivyo kuhusiana na mchango wa damu humo nchini ili mtazamaji uone pengo lilivyo kufikia sasa. Unaona kwamba mtazamaji, painti 400 za damu zinapatikana kwa siku humo nchini pekee, lakini takwimu zinahitaji kwamba painti 700,000 ndizo zinahitajika kila siku, lakini 400 pekee ndio zinapatikana kwa siku mtazamaji, ambapo unaona kwamba Kenya inahitaji painti 400,000 hadi 500,000 kila mwaka, lakini mwaka 2015 pekee painti 140,000 pekee ndizo zilipatikana mtazamaji humo nchini. Hizo ni takwimu ambazo kulingana na WHO 400,000 hadi 500,000 zinahitajika. Msaada wa damu inaonekana kwamba huongezeka kwa 80% wakati shule zinapofunguliwa, na msaada huo unapungua hadi 20% shule zinapofungwa. Na unaona kwamba mtazamaji, kuna tatizo kubwa sana la mchango wa damu humo nchini. Sijui ni kwa nini watu hawatoi damu, na ndiposa leo tumewaalika wageni Wetu studioni kabla ya mimi kutoa damu yangu. Hata mwenyewe nilikuwa nikiogopa. Mimi na sindano hatupendani, lakini leo mtazamaji nitakuwa nikitoa damu yangu. Sylvia Khamati ni mkuu wa afya katika shirika la Msalaba Mwekundu, karibu sana.
Asante.
Na kando yake ni Abdi Nasir Abdi ambaye anatoka Wizara ya Afya, hasa kitengo ambacho kinakusanya damu. Karibu sana.
Shukran.
Ndio unatoka ile blood bank, si ndio?
Yes.
Karibu sana.
Yeah.
Unapoangalia zile takwimu, tufafanulie ni nini haswa ambacho kinaendelea nchini na pale katika benki ama hifadhi ya damu nchini, hali iko vipi kwa sasa?
Kwa kweli shirika la ulimwengu dunia imesema ya kuwa kila nchi lazima 1% ya hiyo nchi huenda ikawa wanahitaji damu. Na as population ya huku Kenya kwetu ni milioni 40. Kwa hivyo inamaanisha tunahitaji 400,000 hadi 500,000 kila mwaka.
Naam.
Lakini hilo sio ambalo linafanyika kwa sababu Wakenya wengi wako na nia tofauti tofauti ya kuelewa umuhimu wa kutoa damu.
Naam.
Wengine wanafikiria ya kuwa ninatoa damu tu wakati mtu wangu atahitaji. Kwa hivyo uzoefu wa kutoa hawana, kwa sababu lazima utoe kwa hiari na lazima utoe kama ni mwanaume watakana utoe kila mwezi 3 na kina dada kila mwezi 4. Lakini hayo yanachangia sana kwa sababu huwa wanalinganisha utoaji wa damu na wakati wa dharura peke yake. Na wakati wa dharura ndio hata tunahitaji zaidi, lakini kwa kawaida kuna ile tunaita routine transfusion, yani unafanyika kila wakati. Huwa tunasema kila sekunde 10 kuna Mkenya anahitaji damu. Kwa hivyo kama wangekuwa wanalielewa hilo, hawangekuwa wanaweka damu mpaka mtu wao anahitaji ama wakati dharura linatokea.
Naam.
Hilo linachangia kutokuwa na uzoefu kwa muda wa kila wakati ambao tunasema regular donation. Hilo haliko, na ni kitu ambayo labda itabidi tuendelee kupiga ngoma, tuendelee kuwaelimisha na tuwaelezee ya kuwa si ati ukitoa mara moja kwa damu hilo linatosha.
Kwa hivyo katika hifadhi kwa sasa hali iko vipi? Kuna damu ya kutosha?
Kwa sasa shule zimefunguliwa. Hatuna ile dharura kubwa sana, hata janga lote likitokea saa hizi nina hakika tunaweza kulikabili.
Naam, na naam.
Lakini shule zikifungwa na unajua tunaelekea mwezi wa 8, likizo ndio hiyo, wakati huo ndo sasa kiwango ya damu inateremka kwa sababu watoaji wengi wa damu ni wanafunzi wa shule ya upili.
Naam, ni hapo nilikuwa nataka utufafanulie unaposema shule zikifungwa inaenda chini, zikifunguliwa inapanda. Ni kumaanisha kwamba huwa mara nyingi mnawalenga wale wanafunzi.
Tunawalenga wanafunzi kwa sababu nafikiri ule umri wao ni watu tayari hawana mambo mingi ya wasiwasi ya kuwa na wasiwasi wako na ugonjwa yoyote ama nini, kulinganisha na watu wazima wakiwa na dhana ya kuwa huenda ikawa nimeathirika yeye mwenyewe kama mtu wa kuchangia damu. Lakini mwanafunzi kwa sababu wa umri, na umri ule tunaukubali ni kutoka miaka 16 hadi 65. Wako na ule ucheshi na damu yao iko na moto sana. Ukiwaambia chochote ni watu wa kupata maagizo na kuwaelimisha, wanaelewa na hawana maswali mingi. Wanajitokezea, na ukiwaambia hii nchi na wahitaji kwa sababu nyinyi ni barobaro, huwa wanajitokezea kwa wingi.
Naam. Sylvia, kama kitengo ambacho huwa kinakabiliana na majanga, karibu kila siku kuna ajali, kuna majanga mengine ambayo yanatokea, huwa mnakumbana na changamoto zipi hasa inapofikia maswala ya kutafuta damu kuwasaidia wale manusura?
Wajua Zubeda, ili kweli ni swala nyeti, kwa sababu katika hii nchi kupata damu ni vigumu sana. Jinsi anavyosema, saa zingine kama watoto wamefunga shule, unaona kwamba kiwango cha damu ambacho kiko katika ile hazina kimeenda chini. Kila mara huwa tunapigiwa simu na watu, tunataka hii blood group, tunataka ile blood group, unajua. Na wale ambao hasa wanaathirika kama wale wa road accidents na majanga kama zile za terrorism na wengine, ni vigumu sana kuaccess ile damu wakati tunapohitaji. Kwa hivyo huwa tunaona ni changamoto kubwa sana katika kama shirika la Msalaba Mwekundu.
Kwa hivyo si wakati wa dharura tu ambapo mnapokea simu kuhusu hitaji la damu. Watu wakati mwingine tunaona pia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweka pale, tunatuma hii appeal, mtu wetu anahitaji damu.
Mtu anauliza.
Kwa hivyo nyakati Pia huwa mnapigiwa simu watu wakitaka msaada wenu wa kuwawezesha kupata damu.
Kabisa. Haswa haswa. Na mara nyingi huwa tunampigia sana Abdi simu kila saa, usiku, mchana, tunamwambia kuna fulani anahitaji damu mahali hapa na mahali pale. Na ndiposa leo tunaambia Wakenya kwamba ni vizuri kwenda kufanya mazoea ya kutoa damu ili zile hazina ziwe na damu. Maanake kama hazina damu, iwapo mtu anahitaji damu itabidi tuanze kufanya ile announcements kwa mitandao kutafuta damu.
Naam, Abdi, tueleze vile anasema kwamba tunahitaji damu, wengi wetu labda hatujui, tunatarajia kwamba wakati ambapo kuna dharura ama wakati ambapo siku kama hii ya kuadhimisha siku ya kutoa damu ulimwenguni inafika ndio tunaenda kutoa damu. Mimi binafsi naweza kuamka kesho niende hospitalini nitoe damu, ama naweza kutumia mbinu zipi kupeana damu yangu?
Kwa kawaida huwa tunatuma mara mara ujumbe na pia tuko na utaratibu sana sana wakati tunaenda shule tunaandika mabarua mwaka ukianza, tutakuwa tunawatembelea wakati ya mwaka. Pia huwa tunawaandikia institution kama Standard Group hapa barua huwa tunawaandikia, tunawaambia mtupatie fursa tukuje tuwatembelee, tuongee na wafanyikazi, na huwa tunapewa fursa, japokuwa mara mara hiyo fursa ni fupi sana, kwa sababu sana sana makampuni wanaangalia tu faida yao kwanza na hawapatii wafanyikazi nafasi ya kwenda kutoa damu. Na hatuko kila pahali wakati wote unatuhitaji. Schedule yetu kwa wiki unaweza kuta tunahitajika sehemu tofauti tofauti.
Naam, na ni jambo la busara sana kwa sababu Standard Group wao wenyewe ndio walisema kwamba wanataka pia kutoa damu kusaidia katika kupunguza hatari iliyopo kwa sasa.
Kabisa. Wakati huu nafikiri ni tofauti na siku nyingine. Sijui ni kwa sababu tunasherehekea kesho ndio wameamua kufanya hivyo, lakini kwa kawaida hatujaipata shida sana.
Hapana.
Huwa tunapata, lakini leo tunaona tumetoa damu nyingi kuliko siku hiyo nyingine yote. Kawaida tulikuwa tunapata 5, 6.
Na leo
Nakumbuka tukiongea na wewe nikikwambia sidhani watu 200 watatoa damu. Ukaniambia tutatoa. Leo naona mlikuwa mnaelekea 40, tukiongeza yako labda 41 2.
Kazi nzuri sana tumefanya leo.
Yeah.
Ikilinganishwa kwamba mnapata 5, sisi tumetoa karibu 40, ni kazi nzuri sana.
Ni kazi nzuri,
Na nani ambaye Sylvia ambaye ameidhinishwa kupokea damu? Kwa sababu labda watu hawajui wamwende nani wakati mtu anahitaji kutoa damu. Kama shirika la Msalaba Mwekundu pia mnaruhusiwa kuchukua damu au ni Wizara ya Afya peke yake?
Ni Wizara ya Afya peke yake. Na that's why tuko na ile National Blood Transfusion Services ambayo imeidhinishwa kuchukua ile damu na kuihifadhi na kuhakikisha kwamba kila hospitali inapata hiyo damu ikihitajika. Kwa hivyo huwa tunatumia National Blood Transfusion Services.
Na kuna damu ambazo mnahitaji sana kwa wingi ambazo hamzipati, na ni damu aina gani?
Kuna blood groups tofauti tofauti na inategemea mahitaji ya hospitali ama ya mgonjwa. Kwa kawaida tuko na blood group O, blood group A, blood group AB na blood group B. Na kila group ya damu iko na asilimia yake ambayo tuko naye kwa nchi. Ile tuko naye kwa wingi ni blood group O. Alafu inafuatiliwa na blood group A. Alafu blood group B. Blood group AB ni wachache sana.
Naam.
Na ni wachache sana hata kwa wale wanao receive na ule anayetoa, asilimia ni ile ile, kwa sababu yule ambaye anatoa si kesho ndo atakuwa mgonjwa. So asilimia kulingana na type ya blood group iko tu inafuatana hivyo, O, A, B na AB. Lakini kuna wakati sana sana unahitaji rhesus negative. Kuna kitu tunaita rhesus negative. Sana sana blood group O negative. Asilimia iko chini sana ya wale ambayo wako O negative. Na huenda ikawa mna mgonjwa, na kawaida mgonjwa huwa hapati pint moja. Pint moja ni 450 ml. Inahitajika labda anahitaji 3, 4, 5. Sasa inamaanisha atahitaji idadi ya pints kuliko wale ambao wanatoa. Hiyo sasa inatuweka kwa shida ya na inatufanya tukuje kwenu sasa. Tukuje tuitishe appeal, na pia tuko na platform ya mobile kulingana na database ya wale ambao wako rhesus negative tuko nao, tunaanza kuwaandikia text message ya kuwa tunakuhitaji.
na tunataka damu yako, kuna mgonjwa anahitaji damu.
Naam.
Sasa inatufanya tufanye tofauti na vile kawaida huwa tunaenda kuwatoa watu damu.
Naam, swali langu ambalo nilitaka kuliuliza, naona pia kuna mtazamaji anaitwa Sylvester Lavon ambaye analiuliza. Nauliza, mimi nauliza hili lake badala ya kuuliza langu. Swali langu ni mbona natoa damu bure na nikihitaji damu nauziwa?
Kwa kawaida damu hatuuzi. Huwa tunapeana bure kwa mahospitali zozote, iwe ni ya serikali, iwe ni ya kibinafsi ama ya mishonari. Lakini ikishafika pale kwa hospitali, kuna test tofauti tofauti ambayo wanaifanya, kwa sababu lazima ile damu ya mgonjwa na ile ambaye alitoa lazima kuwe kuna kitu inaitwa matching. Na si yote itamatch, itakuwa ni baadhi ya labda 3, 2 kati ya 10 ambazo ziko hapo. So hiyo labda ndio sasa wanaweka labda ni laboratory test charges or fee, ama wanasema labda ni hospitali charges fee ambayo wanaingisha kama, because damu pia ni therapeutic, ni dawa ambayo lazima itumike kama dawa, inaenda na dose. Na tukisema tunaiweka kwa fee, hili bagi hii ya damu hii ina cost gharama kama shilingi 400, 500. Lakini haya yote yanasimamiwa na serikali.
Naam.
Lakini tukipeana sasa kwa hospitali, hospitali lazima kuwe na utaratibu sasa, wakisha hii damu imeingiana na huyu anayehitaji.
Naam.
Sasa wanaweza kuwa na charge fee ndogo. Kwa sababu hata hii maji hapa tuko naye yamejaa kwa mito.
Naam.
Hata mvua inanyesha unaweza upokea kutoka kwa roof, lakini utakuta kuna wale wanauza lita moja ya maji shilingi 200. Hiyo lita moja hiyo utakuta mwingine anauza shilingi 20 na ni maji. Kwa sababu ya ile treatment na packaging iwe na ionekane ya kwa kweli ile chupa ya maji imetokea vizuri na iliko safi.
Naam. Kwa hivyo hiyo ada ni ya uchunguzi wa ile damu, si damu inayouzwa.
Na ni ya uchunguzi, sio damu yenyewe.
Kwa sababu Edwin Kihima pia anasema kinachomvunja moyo zaidi ni kwamba anatoa damu na ametoa mara 5, lakini kile ambacho kinamvunja moyo ni kwamba jamaa yake alipohitaji damu alitakiwa kuilipia, alitakiwa kulipa. Mtazamaji, tupokee simu kutoka kwa George akiwa Kabarnet. Hujambo?
Jambo
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako au swali lako?
ya maoni yangu ningependa kuchangia. Nimependa sana swala hilo la utoaji wa damu. Halo,
Naam, nakupata George.
sababu jambo la kwanza ni kwamba ni hali ya Mungu kwanza. Hali ya Mungu ni kwamba Mungu mwenyewe ni mpeanaji, na kwa sababu hiyo alitupa dunia.
Naam.
Ikuja pia katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 akatupatia mwana wake wa pekee. Na pia kwa hivyo ninaona ninaunga suala la utoaji mno kwa njia tatu tu.
Naam.
Ya kwanza, kama sisi binadamu ni sharti tusaidie wenzetu kwa njia ya mali, tutoe hata uhai wetu, na uhai wetu ni hiyo damu ambao iko ndani yenye tuko naye.
Naam.
Na jambo lingine ni kwamba in three forms tunasema resources, mali, pamoja na maisha, ili tuweze kuiga mfano wa Mungu mwenyewe ambaye alipatiana dunia kwetu sisi.
Naam. Naam. Naam.
Pia kwa sababu alipatiana dunia kwetu sisi na akatupatia mwana wake hapo msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Naam, ni muhimu pia.
So mimi naona naunga mkono sana kabisa hiyo hali ya kwamba tusaidie wenzetu, tutoe damu kwa minajili ya wale ambao mara nyingi ajali ikipatikana damu inakosa.
Naam, shukran sana George, na tunaomba kesho pia uangalie ambapo Wizara ya Afya itakuwa ikipokea hiyo damu uende ukatoe pia. Tupokee simu nyingine kutoka kwa John akiwa Nakuru. Hujambo?
Nzuri.
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako au swali lako?
Nimeuliza hivi, mimi nimekuwa mshiriki
Naam. Naam.
na nimetoa mara 5. Na one day kama nitakuwa na mgonjwa ambaye inahitaji damu, nitaeleza nitafute mtu wa kutoa damu ama hospitali tutani provide because mimi huwa natoa damu na hata ni I'm willing kutoa kesho.
Okay. Utamsaidia vipi Job? John, sorry, kunradhi, John akiwa Nakuru.
John kutoka Nakuru. Kawaida ni hospitali huwa Inakuja kwa hifadhi za damu, huwa wanaweka order.
Mm. Mm.
Mgonjwa huwa yuko hospitali.
Mm.
Sisi huwa tunashughulika na kuhakikisha kuwa hospitali washughulike na wagonjwa na sisi tushughulike na wale wako na afya watoe damu.
Oh. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna utaratibu iko, hospitali huwa wanaagiza damu kulingana na mahitaji yao.
Mm.
Kama ni blood group O, anajua labda kwa wiki wanahitaji 10, na hivyo hivyo ndio huwa tunawapatia damu. Japo mara mara kunakuwa na upungufu, hatuwapatii 100% kwa yale ambayo walikuwa wanahitaji, lakini huwa tunahakikisha 80% ama 70% tumewapatia.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Naam, na kuna wakati mwingine watu wanauliza, wewe pia nadhani kwa sababu ni mtaalamu wa afya unaweza kuchangia katika hili. Mbona mnapokea damu, watu wanakuja wanachanga damu, alafu mkishaenda kule mnaenda tena kuifanyia uchunguzi alafu inatupwa. Mbona msifanye uchunguzi hapo hapo mjue kwamba huyu ako sawa kiafya, anaweza kuchanga damu ama hawezi? Mbona mpokee alafu mwende mkaitupe?
Kuna uchunguzi ambao hufanywa hapo kwanza. Kuna ile self deferral form mtu anajaza, unasema kama uko kwa antibiotics, kama uko na ugonjwa fulani ama sasa kuna ile self deferral kwanza.
Mm, mm.
Alafu kuna ule uchunguzi tutafanya kuhakikisha kwanza uko na damu ya kutosha kutoa.
Mm, mm.
Kisha tunapoipeleka katika hifadhi lazima tena tuipeleke through uchunguzi, maanake nitakana tuhakikishe kwamba hiyo damu iko sawa kuwa able kuwa transfused. Kwa hivyo kuna uchunguzi katika levels kadhaa.
Mm. Mm.
Sio tunangojea kupeleka kule kwa hifadhi kufanya uchunguzi.
Mm.
Alafu hata tunapoipeleka kule discarding huwa hatutupi damu nyingi sana, inakuwa a very small percentage, kwa sababu tumefanyia hiyo self deferral, tumefanyia ule uchunguzi on site, alafu tunaenda kufanya the detailed uchunguzi kule kuhakikisha kwamba mtu akifanya transfusion ako na damu sawa.
Mm. Mm. Na damu huharibika kwa sababu kuna nyakati nyingi, hasa nyakati za dharura, unaona damu inachangwa nyingi, lakini sijui iwapo inaharibika na inatupwa.
Yeah.
Inaharibika kwa sababu gani na ina kweli inaharibika?
Damu huwa inaharibika, lakini inaharibika kama imekaa zaidi ya siku 35.
Mm. Mm.
Kwa sababu damu wenyewe ni chembe chembe ambaye liko na afya.
Mm.
Na likiwa na afya lazima linahitaji oxygen, inahitaji hewa ipumue na nourishment kulingana na hiyo anticoagulant tunaweka kwa bag ambayo inaweza kuifanya muda wake uwe siku 35.
Mm. Mm.
Hata hivyo, teknoloji yameanza kutokezea njia ya kuongeza ya kuwa isiwe ni 35 mpaka hata 42 kwa sasa. Na mgonjwa mmoja, dona moja anaweza saidia zaidi ya wagonjwa watatu wanne, kwa sababu hiyo damu tunaipitisha process tofauti tofauti.
Mm. Oh. Mm.
Tunaigawanya, kuna chemichemi nyekundu peke yake ambaye
Mm. Mm.
The red blood cells.
tunaiharvest kando, alafu kuna ile inakaa yellowish yellowish juice juice hivi, hiyo tunaita plasma.
Mm. Mm.
Plasma.
Mm.
Hiyo plasma hiyo pia tunaigawanya sehemu mbili tatu.
Mm.
Sehemu moja tunaifanya iwe ni fresh frozen, iko na factors muhimu kwa damu, kwa mwili ya mgonjwa anahitaji.
Mm. Mm.
Zingine tunaifanya platelets.
Mm.
Platelets sana sana zinatumika kwa wale ambao wako na bleeding disorders, wale ambao wakikatwa hivi kidogo mwili wao haona ule hifadhi ya kuzuia hiyo damu kumwagika sana.
Mm.
Clot.
Mm.
Kwa hivyo hawa wanahitaji tofauti na ile damu wenyewe, kuna sehemu maalum ambayo tumetengeneza na huwa tunawapatia hivyo.
Oh. Mm.
Japokuwa hiyo ya platelets, tunaita platelets, ina expire na siku 5 kwa sababu platelets ni chache sana kuliko chembechembe nyekundu, na vile inaendelea kukaa ndio inaendelea kuclamp, kwa sababu kazi yake ni kushika pahali iclot.
Mm. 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 Oh. Ah, hilo nalo sikujua kwamba mi nafikiria huu mfuko, hii painti moja hii itaenda isaidie mtu mmoja. Kwa hivyo hii painti moja inasaidia hata watu wanne.
Watu wanne.
Nashukuru sana kwa sababu hiyo yetu tumetoa leo itasaidia watu wengi. Mtazamaji, muda si muda tutarejea na mengi zaidi, kwa sababu kuna swali ambalo pia limejitokeza. Kuna wale ambao si lazima lakini mtu atoe damu, lakini kuna wale dini zao haziwaruhusu kutoa ama kupokea damu. Watu kama hao wanasaidika vipi? Na pia tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusiana na huu mchango wa damu, na tutakuonyesha taratibu, kila taratibu. Mtazamaji utatuia radhi kwa sababu leo nafasi yetu ni ndogo. Huwa kuna usiri mkubwa wakati wa kuchanga damu, lakini kwa sababu ni maonyesho tu ya kukuonyesha taratibu ambazo zinastahili kupitiwa, tutakuwa tukiwaonyesha tu kwa kutumia hii studio yetu ndogo hii. Usiende mbali, nitajitumia mimi kukufunza wewe jinsi taratibu zinazostahili kufuatwa katika utoaji damu. Usiende mbali.
Naam, mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya Swala Nyeti ambapo leo tunakuonyesha taratibu ambazo zinastahili kufuatwa wakati unatoa damu yako, wakati unatoa mchango wa damu yako. Leo mimi ndiye natumiwa katika kutoa hayo mafunzo kwa sababu hamasisho ambalo linatolewa kesho, kuanzia kesho ulimwengu unapoadhimisha siku hii, ni kwa wale ambao hawajawahi kutoa damu kupewa hamasisho kuhusu umuhimu wa kutoa damu. Mimi binafsi na miaka yangu yote hii sijawahi kutoa damu kwa sababu ya uoga wa sindano. Sijui kama ita lakini leo nitatoa, mtazamaji. Kwa hivyo tunaanza wapi?
Kwanza unasimama.
Kikosi ni kikubwa hiki kwa sababu kila mmoja anafanya kitu chake.
Tuko madaktari tofauti tofauti. Tofauti tofauti.
Oh, tunaanza na kupima uzito kwanza.
Ni unapimwa uzito, na uzito lazima uwe na kilo 50 kwenda juu.
Haya. Naam, kwenda juu. Haya, nasaidiwa hapa na Grace.
Ako zaidi ya kilo 50.
Kwa hivyo sasa yangu inapita.
Yako inapita. Sasa kuna kijakaratasi hiki tutapatia, iko na maelezo na iko na maswali. Sehemu ya mbele ya karatasi hiyo iko na sehemu ya kuweka jina lako, anwani lako na address yako. Alafu pia yako na maswali yanahusu afya yako. Ukipindua upande ya nyuma, yako na maswali ya kuhusu hiyo damu ambayo unaitoa isije ikadhuru yule mgonjwa anayepokea. So tunaangalia afya yako na pia tunaangalia mgonjwa.
Kwa hivyo iwapo nimewahi kuwa na magonjwa mengine, naam.
Kwa hivyo unajibu swali ndio ama la. Swali ni rahisi, ni ndio ama ni la. Yes.
Naam, kwa sababu tulikuwa tumejaza yetu ili kupunguza muda, ndio sasa hatua ya pili.
Yes. Yeah. Sasa kutoka hapo
Oh, kutia saini.
yeah.
Lazima nitie saini kwamba nimekubaliana na yote haya.
Amekubali haya yote, yeah. Na amethibitisha ya kuwa ana hakika ya kuwa damu yake ni sawa na inaweza saidia mgonjwa.
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanaogopa sana ni kwa sababu wengi wao wanaogopa kuwa nikija kutoa damu yangu utaniambia kitu ambacho sitaki kusikia. Kwa hivyo afadhali nisije kabisa.
Maswali ni mingi sana. Alafu sasa kutoka hapo, baada ya kujaza hilo karatasi, kuna sehemu ya madaktari sasa wanachukua kutoka hapa, imeandikwa official. Sasa hapo tutaangalia blood pressure. Blood pressure.
Naam, tunaweza kuangalia.
Blood pressure.
Baada ya blood pressure huwa pia tunaangalia kiwango ya damu ya Zubeda inaweza tosha kumwezesha yeye kufanya mambo yake ya kimaisha ama hayataweza ya kuwa yeye pia anahitaji damu.
Wacha niweke hivi iwe kwamba inaweza kumsaidia mtu kwa sababu nataka sana kumsaidia mtu.
Yes.
Kwa hivyo mnaweza kataa, mtu anaweza kuja na mkatae kwamba damu yako haitoshi.
Yeah, inaweza fika wakati tukwambie hiyo inatosha tu wewe peke yako na lazima ukule chakula.
Huu mkono. Na nini ambacho kinaweza kumfanya mtu asiwe na damu ya kutosha?
Ni mambo tofauti tofauti. Inaweza kuwa labda wewe pia wewe mwenyewe hata unaweza kuwa na minyoo. Unajua minyoo pia inanyonya damu eh.
Inanyonya damu.
Ama inaweza kuwa kuna aina dawa unatumia ambayo yanafanya production ya damu ikuwe slow.
Naam.
Kwa kawaida mtu ambaye kama huyo huwa tunamshauri apate medical attention baada ya sisi kumpatia advice.
Naam. Na pressure inastahili kuwa vipi ndio uruhusiwe kutoa damu?
Pressure huwa tunaangalia kuna ile tunaita diastolic na systolic na kuna range
Yangu iko sawa? Aya.
Kutoka 100 kuna range na information zingine ni confidential, yeah, lakini daktari akithibitisha ya kuwa wewe
Confidential. Naam.
Sawa.
unafaa, kuna vile tunaangalia kama imezidi 180 wewe unakuwa ni hypertensive, hatuwezi kubali kutoa.
Naam. Naam.
So kuna kiwango ambayo kinaruhusiwa.
Baada ya pressure tunaangalia nini?
Sasa baada ya pressure ni kuhakikisha ya kuwa na sasa tukuandikishe majina na tukupatie hili.
Na ile mlikuwa mkisema ya kupima kama nina damu ya kutosha, hiyo inakuja baadaye.
Ndio anakuja. Sasa, vile anakuja kwa sababu ya muda, HB, kwa vile anakuja kuna aina tofauti tofauti ya bags za damu, na ni mzuri watu wasifikirie zote zinawekwa damu.
Oh, haya. Kuangalia.
Kuna ile tunaita main bag. Sasa hii ndio main bag. Hizi zingine, ile product nilikuwa nasema mgonjwa, dona moja anaweza saidia zaidi ya wagonjwa mmoja.
Huu mfuko mmoja huu unatosha wa, naam.
Sasa tunaigawanya gawanya na tunaipeleka sehemu tofauti tofauti.
Haya.
Sasa unaona hii ni sehemu nne tofauti.
Haya.
Haya. Si chungu, ni kama mosquito bite tu, anaogopa sana.
Haya.
Sorry, sorry.
Haya. Samahani.
Hayo ni kawaida kwa sababu wale wasio na uzoefu wa kudungwa sindano, unasikia alisema maisha yake kutoka azaliwe hajawahi toa damu.
Naam. Inakuwa naogopa kufanya hii kitu kwa sababu ya hii.
Kwa hivyo hayo tunatarajia na ni kawaida.
Hayo ni mambo ya kawaida.
Halina neno na tumezoea.
Naam. Sawa. Naomba unisaidie hiki kifaa kingine, nimeangusha virago vyangu. Naam, Mwadime ndio aweze kuni na
Sasa kutoka hapo sasa tunaingia sasa, damu kwanza imekubalika na ya kutosha, iko ya kutosha sasa.
Oh, iko ya kutosha basi. Haya.
Sasa kutoka hapo sasa ndo tunaingia the real donation sasa.
Aha.
Yeah. Sasa kabla ya donation tuna namba huwa tunakupa. Hilo namba ni la siri kabisa. Ni namba tunaita barcode number. Hili namba ni njia ya kuweka protection kwa yule ambaye anakutoa damu na yule ambaye ataenda kupima hii damu. Inapimwa na watu tofauti tofauti. So hii code hii inawezesha only mtu mmoja aweze kujua hali yako ya kiafya. Wale wengine ni namba wanaona, hawaoni.
Oh, inakuwa ni siri kabisa. Ah, haya.
Watu wengi huwa wanafikiri hatuna siri, lakini siri yetu ni ya hali ya juu.
Na alafu mnapopima damu yangu mgundue kwamba ina tatizo, mnaweza kuwasiliana nami mniambie kwamba fuatilia na daktari kwamba kuna tatizo katika damu yako, katika afya yako.
Naam, naam, yeah. Wakati tu tunapata matokeo hivi tu.
Tunaweza kuwa tunaendelea tu. Ni huu mkono? Haya.
Matokeo tu yakitoka hivi, kuna officer tunaita notification officer. Huyo notification officer yeye jukumu lake ya kikazi ni kutafuta wale ambao wametoa damu, kuwaelezea kuwa umetoa damu, damu yako imetumika ama kuna kasoro, na tungependa kuongea ndo tukuelezee iko na kasoro aina gani.
Aya.
Na huwa tunapima ugonjwa aina nne. Ugonjwa wa HIV, hepatitis B, hepatitis C na syphilis.
Na huu mpira huwa ni wa kufanya nini?
Huu mpira ni wa kusaidia daktari uweze kuona mshipa.
Mizizi.
Baada hiyo pia unaweza kufinya finya hivi yaweze kusaidia damu kupampiwa.
Haya. Haya. Ndio hiyo sasa.
Haya, ndio hiyo sindano isha tayari ishakwisha. Zubeda leo
We, leo nimevunja rekodi.
ameweka rekodi. Ameweka rekodi.
Haya.
Na hatutatoa damu nyingi,
Kwa hivyo usiogope, akienda kesho kutoa asiogope kwamba haya ni mambo ya kawaida.
Ni ya kawaida. Hata umesikia chochote kweli, ni uoga tu kwa sababu uzoefu hana.
Asiseme kwamba we ni
Ndio maana tunasema kama angekuwa anatoa kila baada ya mwezi 4.
4.
Oh, sasa ndio hiyo. Kwa hivyo mwanamke anastahili kutoa baada
Ya mwezi
Miezi 4.
ya miezi 4, mwanamume baada ya miezi 3.
4. Mwanamume kila baada ya miezi 3.
Hata namwaga jasho sasa. Haya. Na umri ulisema miaka 16.
Umri kutoka miaka 16 mpaka 65.
65.
Naam.
Yeah.
Ndio unastahili. Haya, na kuna wakati mmoja mtu alitaka kutoa damu lakini akaelezwa kwa sababu amekuwa na mtoto mdogo hawezi kutoa. Hiyo inamaanisha nini? Kama mama ambaye amejifungua.
Kama mama ambaye ni mjamzito, hatutaki kuhatarisha maisha yake na ya mtoto. Kama mama pia ananyonyesha, pia hatutaki kumfanya kuwa ametoa damu sasa hata mtoto hawezi pata lishe, kwa sababu damu pia ni lishe. Kwa maana hiyo ndo hatuwezi kuwatoa. Tuko wengi waweza kutoa damu. Kama hii nchi ukiangalia statistics ya census inaonyesha ya kuwa asilimia kama 50 ni zaidi 52 ni vijana barobaro kutoka miaka 16 mpaka 35. Kwa hivyo kama hao ambayo ni asilimia 52 inamaanisha ni zaidi ya milioni 18 mpaka 20. Hao wanafaa kutoa damu. Japo kunaweza kuwa tu na wengine wako na mashida kiafya, anaweza kuwa kuna asma, anaweza kuwa na kijisukari, ama anaweza kuwa na msukumo wa damu, na sio wengi, ni asilimia chache hao ambao wanaweza kuwa na hayo, lakini asilimia wengi ya Wakenya wako na afya, hawahitaji kula chakula special. Asubuhi kombe yako ya chai, lunch, hata ukikula balanced diet kidogo, mwili utafanya hiyo kazi, wewe hutaelewa, lakini huhitaji kuweka bidii yote ya kwenda kununua kuku ama kwenda kununua maini, unajua ka gharama.
La chakula ya kawaida hii ulikuwa unakula yalikuwa anakuwezesha bado uwe na damu.
Naam.
Yes.
Na umetutajia kwamba mwanamke ambaye ananyonyesha, mama ambaye amejifungua hastahili, iwapo umepitisha miaka 65 haustahili, iwapo uko mgonjwa ama umekuwa ukitumia dawa haustahili kutoa damu, huwezi kuruhusiwa.
Yes.
Tutambulishie wale ambao tuko nao studioni kwa sababu sasa kipindi kinakamilika, tutajie ni kina nani?
Hapa tuko na Charles Munyi, na pia niko na Elizabeth Wairimu Chege na tuko na Grace Onchwari. Hawa ni maafisa kutoka Wizara ya Afya na ndio huwa wanatembea sehemu yote nchini wakiwaongelesha watu, wakiwatoa damu. Kila mmoja kuna kazi yake. Huyu yeye anajua kulenga hiyo vein, specialist yeye ndio tumekuja naye hapa.
Sitakusahau.
Ndio tumekuja naye hapa. Wairimu yeye ni kuhakikisha vile maandishi yote yako sawa na kuhakikisha yanalingana na mifuko ya damu na hiyo sample tubes.
Maandishi yako sawa.
Na Grace kule ni senior nursing officer ya kuhakikisha kuwa kiafya, maswali vile amekuuliza yote yanakubalika wewe kutoa damu.
Yako sawa. Nashukuru sana Wizara ya Afya kwa kuja katika studio zetu tangu asubuhi mwendo wa saa 2. Mmekuwa nasi hapa ili kuhakikisha kwamba mnapata mchango wetu wa damu. Endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya. Kesho mtazamaji watakuwa kule mijini wakikusanya damu kutoka kaunti zote nchini. Iwapo utawaona mahali au iwapo hautawaona, unaweza kwenda hospitalini na kutoa damu yako hapo kesho, ambapo ulimwengu mzima unaadhimisha siku ya kupokea damu kutoka kwa wale ambao wanajitolea kutoa damu. Huwa si kitu cha lazima, si ndio?
Si cha lazima, ni hiari.
Ni mtu kujitolea. Sylvia Hamati pia kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, tunasema asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya katika jamii. Mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao walifanikisha taarifa za leo na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha taarifa hizi, wakielekezwa na Mwadime, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu, watayarishi wa kipindi wenzangu Franco Tieno na Tracy, nasema shukrani za dhati. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Naendelea kutoa mchango wangu hapa, lakini kwanza nakupa video ya wiki. Usiende mbali, kwani Mashirima Kapombe yuko tayari kwa taarifa za KTN leo. Usikose kutoa damu hapo kesho. Kwa heri.